Kazi zake pasipo uoga, pasipo hofu, pasipo kuogopa. Tuliona kama ni wajibu wetu kufanya yale tuliyokuwa tunayafanya, wala hatukuwa na hatia ndani yetu, lakini Mungu ametutoa kule. Unapotolewa kule, shetani hapendi kile kitendo kifanyike. Baada ya kutoka kule, shetani haachi kupambana na wewe. Na kama unajua kwamba shetani anapambana na wewe, lazima uache kushiriki kazi zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba ninawatuma katikati ya kondoo, katikati ya mbwa mwitu, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Aliwaambia iweni na busara, iweni watu wapole. Aliwapa maelekezo namna ya kuishi katikati ya mbwa mwitu na wakakaa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na sisi tumezingirwa na mbwa mwitu, tumezingirwa na kila mahali na viumbe vya ajabu vya ulimwengu wa roho. Na hivyo vyote ni silaha za shetani za kutuangamiza, ni silaha za shetani za kutufanya tusiendelee mbele. Kwa hiyo usipojitambua na usipojielewa, ukawa tu unaenda kanisani kama unaenda kwenye vyama vingine, hiyo haitakusaidia. Haleluya kanisa, haitakusaidia kabisa, na utabaki hivyo na utazidi kukutesa na kukutesa kabisa kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 22. Mathayo 10 mstari wa 22. Biblia inasema 22, au tuanzie wa 16 ili tuelewe. Anasema, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi weni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga, nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili ya jina langu, kwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho Baba yenu aliye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, na watuma katikati kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Aliwaambia iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake Yesu alitambua kwamba wito ambao aliwaita wanafunzi wake ulikuwa ni wito ambao ni mgumu. Haleluya. Ulikuwa ni wito ambao ni mgumu, ndio maana aliwatuma waende kila mahali wakahubiri Injili. Na huko alikokuwa na watuma aliwaambia kabisa, huko kuna watu wa hatari, kuna watu ambao watawatenda mabaya, kuna watu ambao watapambana na nyinyi. Lakini akasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Kwa hiyo katika mambo ya imani hakuna mteremko. Bwana asifiwe sana. Hakuna mteremko, hakuna tambarare, ni kupambana haswa. Usipokuwa shujaa, usipokuwa hodari, hii njia kwako itakuwa ni ngumu na utaiona ni ya mateso, na mwisho wa siku hautafika mwisho. Jina la Bwana ibariki sana. Na Mungu anatusubiria mwisho. Haangalii ulianzaje, haangalii ulipitia mangapi, haangalii ulifanya vipi kazi yake. Yeye anaangalia kule mwisho unamaliza namna gani. Kwa hiyo usijihesabie haki kwamba hapa nilipo nimeshatumika sana. Usije ukasema nimetumika sana na mimi nimechoka, hata kama nitapumzika, hata nipumzike. Hakuna kupumzika kwenye kazi ya Mungu. Jina la Bwana ibariki sana. Yesu anakusubiria mwisho wako na umalizaji. Ndio maana anasema bidii ile ile tuliyokuwa nayo toka mwanzo, anasema tuendelee nayo kuwa vile vile.
Lakini leo hatuishi kama kanisa, tunaishi tu kama vyama vya siasa. Hatuwezi kufika. Shetani anapambana na sisi kila itwapo leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Shetani anashindana na kanisa kile inapoitwa leo. Anawaua watu kiroho kile inapoitwa leo. Wamebaki na majina yaliyo hai, lakini wameshakufa zamani. Anaua kiroho. Haleluya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mambo yanayoua kiroho yako hadharani, yanajulikana. Unapoyafanya mambo kama hayo, ujue kabisa kiroho chako hakitaishi, kitakufa. Unapofanya uovu wa namna yoyote, ujue kabisa hiyo ni silaha ya kuangamiza kiroho chako. Kwa hiyo utakuta unasali lakini umeshaangamia kiroho, hauko hai, umeshakufa. Una jina la kuwa hai lakini umekufa, haitakusaidia. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Mungu anapoachilia maombi kama hivi ya mifungo, anakusudi. Anataka uishwe kiroho, usimame vizuri. Mifungo inatuimarisha kiroho ili tukae vizuri na Mungu, inatusogeza karibu na Mungu. Lakini unakuta mtu hata haelewi, hajui. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Shetani ni simba, anazunguka kule na kule, anatafuta watu wa kuwameza. Sio kwamba anakumeza kama chatu anavyomeza watu, yaani anakumeza, anakuingiza kwenye ufalme wake. Unakuwa mateka. Ukishatekwa na shetani umekwisha. Yesu atusaidie sana. Na unatekwa kwa sababu gani? Kwa sababu huna nguvu. Mtu mwenye nguvu hawezi kutekwa na shetani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana tusaidie. Mtu mwenye nguvu hawezi kutekwa na adui. Ukiona shetani anakuchukua na kupeleka anakotaka, maana yake ni kwamba umeshafilisika kwenye ulimwengu wa roho. Hauna kitu, uko sifuri kabisa. Huwezi ukamshinda kwa namna hiyo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hapa anasema tutakuwa tunachukiwa na watu wote, hasa wale ambao hawajaokoka. Wawe ni wachawi, wawe washirikina, ama siwe mchawi, awe tu ni mtu wa kawaida, maadamu umeokoka, anasema tutachukiwa na watu wa namna zote. Kwa hiyo wewe uliokoka usitafute kupendwa. Bwana asifiwe. Hatujaitwa kupendwa na mtu. Tumeitwa kwa ajili ya kuchukiwa na watu. Ukiona jirani yako hakupendi, usishangae. Ukiona ndugu yako hakupendi, usishangae. Ujue tayari Yesu ameshakuita kwenye wito mgumu. Wokovu ni wito mgumu, sio rahisi. Sio rahisi kama unavyofikiria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe hilo kwamba tumeitwa katika wito mgumu ambao pamoja na Kristo tutaweza kufika mwisho. Ila kama tutafarakana naye, yeye ndo kiongozi wa msafara. Kama ukifarakana naye, ujue umepoteza dira, umepoteza mwelekeo. Maisha yako yatapotea. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya kanisa. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 7. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu. Hebu sema baadhi ya watu wa kanisa. Sema tena baadhi ya watu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Herode, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni rais, lakini alikuwa anachukizwa sana na kanisa la Mungu. Anasema panapo majira yale yale, manake kulikuwa na majira kila mwaka Herode analirudia kanisa kulitenda mabaya. Kwa hiyo akawakamata baadhi ya watu wa kanisa, na hao baadhi ya watu wa kanisa walikuwa ni watu ambao wamesimama imara.
Akajua nikipiga hawa kanisa litakuwa limekwisha, kanisa litakuwa limekufa, halitaendelea tena. Lakini hao watu walikuwa wanapitia wakati mgumu. Sio kwamba walikuwa wamemtenda Mungu dhambi, hapana, walikuwa ni watakatifu kabisa. Lakini vita yao ilikuwa ni kwa sababu ya injili waliokuwa wanahubiri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya kanisa. Kwa hiyo aliwakamata baadhi ya watu wa kanisa ambao wanaona hawa ndio nguzo kwenye kanisa. Na hata leo shetani anawafuatilia hao. Anafuatilia hao viongozi wa idara, anafuatilia mchungaji, anafuatilia wazee, anafuatilia wale ambao wameshikilia kanisa. Anajua nikipiga hawa kanisa litakuwa halipo. Kanisa halitakuwa kwenye nguvu lililonayo leo. Kwa hiyo anakuwa anawawinda hawa, anawapiga vita. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Lakini kanisa lilikuwa na umoja, lilikuwa na ushirikiano. Walipokamatwa hawa baadhi ya watu wa kanisa, kanisa likasimama kwenye nafasi yake. Wakakutanika mahali wakaanza kumwomba Mungu kwa ajili ya kumtoa Petro gerezani, maana Petro alikuwa ndo kama kiongozi wao, alikuwa ndo kama mchungaji wao. Akawa amekamatwa, amewekwa gerezani, na alikusudiwa auawe siku ya Pasaka. Yaani kama kesho Pasaka, leo hii kanisa likamwomba Mungu kwa ajili ya Petro. Herode akikusudia kabisa kwamba kesho Petro atatolewa mbele ya watu ili apigwe, ili atandikwe bakora za kutosha. Lakini kanisa liliposimama kuomba, Mungu alimwagiza malaika akashuka akamtoa Petro gerezani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya kanisa. Tunajifunza nini hapa? Kwamba kanisa linatakiwa lisimame kwenye nafasi. Na sisi silaha yetu kubwa ni maombi, hamna kitu kingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maombi ndiyo silaha yetu ambayo itatuhakikisha kanisa linakuwa salama. Hawa walikuwa ni washirika, walikuwa wamesimama kumwombea mchungaji wao, kwa sababu alikuwa amewekwa gerezani ili apigwe na kuuawa. Na mwingine alipigwa na panga kabisa akauawa. Kwa nini anakamata baadhi ya watu wa kanisa? Shetani anawinda kanisa yani lisiwepo duniani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo usibweteke saa hizi ukasema nimetumika sana kwa muda mrefu, sijui nimefanya hiki na kile. Unachokiwaza wewe sicho anachokiwaza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mwisho wako unakuwa mzuri. Hata kama unatenda mema, ndio maana maandiko yanakuambia usichoke katika kutenda mema. Usije ukasema nimechoka. Unaposema nimechoka, shetani hachoki. Sisi tunaelewana vizuri? Yaani pale unaposema nimechoka, ngoja nipumzike, shetani hachoki na hapumziki. Masaa 24 anafanya kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja tulikuwa tunamwombea binti mmoja hapa. Akawa anatutisha tisha, sema amena. Kama huna Yesu unaweza ukatishika. Amen. Bwana asifiwe. Asema niamke niwamalize wote hapo. Haleluya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hao nisimame tupambane. Mwambia simama. Yaani yale yanakuogopesha, yanakutia hofu ili uogope. Ukishaogopa yamesha kushinda. Sema amina. Bwana Yesu atusaidie sana. Nahimiza tena sisi tunaofungua watu, hakikisha umekaa vizuri na Mungu. Amen. Na mengine kitu ambacho hatujajua sisi ambao tunafungua watu, pepo anaweza akaigiza ametoka ili kukuaminisha kwamba umekaa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unaweza kuombea mtu Ukamfungua, yani akaonekana kama umefunguliwa na akasimama, ili kukuaminisha kwamba umekaa vizuri na Mungu, ila hajatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mungu anapomfungua mtu anamfungua. Sema amen. Ila pepo ili akupoteze wewe, unakuta mtu unajua maisha yako hayajakaa sawa na Mungu, lakini una kiburi kwamba mbona nakemea mapepo yanatoka, yanakuigizia. Sema amina. Unasema kwa jina la Yesu napiga kelele, lakini halitoki. Ninataka nikuaminishe kwamba endelea kuishi hivyo hivyo, endelea kufanya dhambi na endelea kufanya kazi ya Mungu, lakini hayatoki. Sema amina. Naombea leo analipuka, kesho tena analipuka, kesho tena. Sema Yesu tusaidie. Sema Yesu tusaidie. Maana wengi wana kiburi hicho kwamba mbona mapepo na yakemea yanatoka. Hayatoki. Kama hauna ushirika na Yesu halitoki. Haleluya kanisa. Ndio maana lazima uwe umesimama vizuri na Mungu. Unapofungua mtu afunguliwe. Sema amina. Sio wengine mnaachia wanakimbia, namwacha tu anatoka hapa anatoromoka, yule ashakimbia. Hiyo sio sawa. Sema amina. Bwana asifiwe. Lazima tusimame vizuri, tujue kabisa tunayepambana naye ni pepo, ni shetani. Na lazima kama hauko sawa siku hiyo, bora usiombee. Sema amina. We beba tu walete washughulikiwe. Wewe unafanya kazi ya kuwabeba. Haleluya kanisa. Jina la Bwana ibariki sana. Haleluya. Tunaelewana lakini tunajifunza vita ya nini? Ya kanisa. Kwa hiyo hapo Paulo anahimiza kuombea watakatifu wote. Anaposema watakatifu wote, manake kanisa lote duniani tuliombee. Bwana asifiwe sana. Pengine hakuna kanisa linalokumbuka haya, lakini Mungu ametuona sisi kwamba tutafaa kukaa kwenye hiyo nafasi. Amina. Hakikisha unaliombea kanisa, ni agizo la Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yani unaweza ukasimama ukao ukapewa mzigo au mwenzako akakushirikisha jambo, naomba nisaidie kuomba. Hakikisha unaomba. Mwingine anakuambia tu nitakuombea mtumishi, lakini haombi. Ni ishara kwamba hakuna umoja mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapokushirikisha jambo lake, libebe kama la kwako. Haleluya. Hivyo ndivyo wenzetu walivyoishi zamani, na shetani alikuwa anawaogopa mno. Amina. Kwa sababu ya ushirika wao na umoja wao. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Wewe ni kijana, ishi kama neno linavyokuambia. Kijana una nguvu, umemshinda adui. Hakikisha umemshinda kweli. Haleluya kanisa. Hakikisha vidhambi hivi vidogo vidogo havikutoi kwa Mungu. Hakikisha ufanyi uovu wa namna yoyote. Kumshinda shetani ni kushinda dhambi. Amen. Yaani mtu anayesema mimi nimemshinda shetani, maana yake ameshinda dhambi. Hakuna kumshinda shetani kama hujashinda dhambi. Amina. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo hakikisha maisha yako yamenyoka, utamwona Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu awabariki sana. Muda wangu umeisha, ila nihimize tu kwamba kanisa tuna vita, tusisahau kuombea viongozi wetu wa kanisa, tuombee mchungaji wetu. Amina. Muombee katika maombi yako, usisahau kuomba. Shetani anapambana na zile nguzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fikiria ile hema limeshikiliwa na nguzo. Ukitoa nguzo mbili tatu nne hapa, ili hema linakuwa halina uimara. Bwana asifiwe sana. Pepo unaweza ukapita hema likatuangukia, si ndio? Kwa hiyo hivyo katika ulimwengu wa roho wako watu ni nguzo ndani ya kanisa, tuwaombee. Pengine ni wewe, jiombee kama unajijua kanisani pale na mimi nina nafasi, hakikisha unajiombea na unaombea na wenzako. Bwana Yesu sana. Haleluya kanisa. Mungu abariki. Naomba usimame hapo ulipo, nimshukuru kwa ajili ya neno.